Wanaitazama kama fursa katika masomo haya ambayo wanayasoma kuanzia wakiwa katika ngazi ya sekondari na pengine katika vyuo vya ufundi au vyuo vikuu watakavyokwenda.
Sayansi yangu italenga kuiokoa jamii na matatizo mbalimbali, kwa mfano kama matatizo ya uchafuzi wa maji, afya na vinginevyo. Nikiwa nyumbani niliangalia kwenye jamii yangu na nilifanya research ya kutosha na nikaja nayo shuleni for more inventions and for more development.
Upande wa kwanza ni upande ambao utakuwa unachomekwa kwenye exhaust ya gari ya pikipiki, na upande wa pili ni upande mwingine ambao ule moshi ambao sisi tunaita harmless gas, yaani ule gas inayotoka huku itakuwa ni friendly to the environment.
Tumetumia electrostatic concept ambayo ni physics pia, na pia kemia tumeiapply huku ndani. Kwa hiyo tumetumia concept mbili ya physics pamoja na kemia.
Vijana hawa tunawajengea mfumo ama tunawajengea daraja la bunifu zao za kisayansi ziweze kutumika kwenye mifumo ya biashara. Mpaka dakika hii leo tunavyoongea, wanafunzi hawa wa shule tano za Arusha tumeweza kuwafanyia mentorship na business development kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11. Moja ya shule ambazo zimeweza kuibuka ni Arusha Girls Secondary School, ambao wameweza kutengeneza mfumo wa kuua wadudu katika natural products mashambani.
Mtazamaji wa ETV saa moja, wametueleza hiki ni kichuja maji na utayaona haya maji ni machafu kabisa, lakini alivyokuwa akijaribu kunyonya hapa amekunywa, umekunywa Ni masafi na uchafu wote umebaki hapa ndani.
Kabisa.
Basi na mimi ngoja nijaribu kidogo.
Nyonya.
Kwa mpaka hapa tulipofikia imetupeleka mbali sana kiasi cha kwamba mimi leo na kesho naweza nikaanzisha biashara yangu mwenyewe, naweza nikatafuta co-founders na nikawa yani ni mtu wa aina yoyote, as long as naweza kuconnect science na business.
Inatia matumaini kidogo kwa sasa kwamba sayansi ambayo wanasoma vijana wetu hawa katika ngazi ya elimu ya sekondari na pengine vyuo vya ufundi au vyuo vikuu inaweza kuwa na matumizi ya moja kwa moja, na wanataka kuibadilisha sayansi hii ambayo wanaisoma kuwa biashara, kuwaongezea kipato, lakini lengo kubwa ni kutatua matatizo mbalimbali katika jamii ambayo wanaishi. Hapa ni katika chuo cha ufundi Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa ETV saa moja.